Yes, mtazamaji wa Shalom Same TV, tunakukaribisha tena kwa siku ya leo kuweza kujifunza somo hili kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bi Nice Ngasala ambaye ni mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Shalom Christian Center. Siku ya leo atakwenda kufundisha somo kuhusiana na sadaka. Tunakukaribisha sana uweze kujifunza somo hili mwanzo mpaka mwisho, na ninatumaini kwamba kuna kitu utaenda kujifunza na kitaweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maisha yako. Na baada ya kusikiliza somo hili, basi tutakwenda kusikiliza baadhi ya waumini wa kanisa la TAG Shalom Christian Center wakitoa maoni ama wakielezea ni kwa jinsi gani wameweza kupokea somo hili na kujifunza na kuweza kulifurahia zaidi. Tunawakaribisha sana uweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaenda moja kwa moja kwenye somo letu. Leo tutajifunza kwa habari ya sadaka. Amen. Sema sadaka. Sadaka. Roho Mtakatifu anatamani tujifunze kuhusu sadaka. Kwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, leo anataka tena kutukumbusha, sio somo jipya. Ni somo la siku nyingi, ni somo ambalo tumelizoea, ni somo ambalo tumesikia watumishi wa Mungu wakilifundisha, lakini hili somo limekuwa na kazi kubwa sana kwa watumishi wa Mungu kulifundisha kwa sababu ya nosheni zetu sisi washirika. Yaani mchungaji anaposimama kuongelea sadaka, jamani, yani kiuhalisia tunakuwa kama hatumuelewi. Yaani kama hatumpatipati sana, yani kama kwenye akili yetu inatupaga shida sana. Lakini ndio hivyo, wametumwa na Mungu watufundishe Biblia nzima. Lakini leo tutakapoenda kujifunza somo la sadaka, nina tafsiri tu rahisi ambayo kila mtu anaijua kwamba sadaka ni matoleo. Matoleo ya namna mbalimbali. Matoleo ya sadaka za tunasema za shukrani, matoleo ya fungu la kumi, matoleo ya sadaka za upendo, matoleo ya ukarimu, matoleo ya nafaka, matoleo ya mifugo, yani kitu chochote unachokitoa. Sijajua labda kama unatoa katika mlengo gani, hata kama ukimpa mtu, lakini kitu chochote ambacho unampa mtu ni sadaka. Unampa Mungu ni sadaka, kwa sababu ungependa ukitumie wewe mwenyewe. Ndio maana neno la Mungu linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kama unajitoa sehemu. Si ndio maana uoga inauma? Kwa nini inauma? Ni kwa sababu ni kama mimi ninajitoa sehemu. Ndio maana Biblia pia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo kumbe sadaka inahusianisha mambo ya upendo. Huwezi kupenda usitoe jamani. Inawezekana zingine nikazigusia, lakini inawezekana zingine nisizigusie, lakini siko hapa kwa ajili ya kusema kwa mfano sadaka fulani kwa sababu au sadaka fulani. Ila katika kuzungumza kwangu kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitakuwa ninataja maeneo mbalimbali ya sadaka ambayo sisi kama Wakristo tunatakiwa kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na tutaanza na mtu mmoja, tutajifunza watu kadhaa. Inawezekana wengine tukawasoma, wengine nikawasema tu. Wale ambao wamewahi kutoa sadaka na tukaona matokeo yao. Hebu tusome kidogo kwa kifupi habari za Kornelio ambayo inapatikana kwenye Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ni story ndefu lakini tutasoma hapo tu. Karibu kaka.
Alikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Amen. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi cha Kaisaria, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mtu huyu alikuwa ni kiongozi. Si mnaona anasema kwenye kikosi cha Kaisaria, ina maana alikuwa sio mtu wa kawaida. Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake, yani anapenda kumtolea Mungu, anamcha Mungu. Lakini alikosa tu kitu kimoja. Hakujua yampasayo kufanya baada ya kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kumtolea sadaka. Ni nini? Pointi yangu hapa ni nini? Ni kwamba yani Mungu ukiwa wewe ni mchaji wake, yani mbingu haziachi kukutafakari. Huyu Kornelio hakusema Mungu, mimi naomba basi yale kwa sababu nishakutoleaga sana, basi hebu nisaidie nini na mimi naweza nikapata. Lakini kumbe alizishughulisha mbingu kujua wafanyeje naye kwa utoaji huu, kwa uchaji huu wa Mungu. Maanake huwezi kumcha Mungu kama umpendi. Maanake naye Kornelio alikuwa anampenda Mungu. Kwa kumpenda kwake Mungu, wakati ule anasema, ukisoma hapa chini anasema kwamba akatokewa na maono. Inawezekana kabisa wakati ule wa maono hakuwa rohoni kwamba alikuwa na maombi. Inawezekana alikuwa Anaangalia zake TV. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba mbingu zinaweza zikawa zinakufikiria wewe wakati huo labda hata ufikirii. Sadaka tunazomtolea Mungu, binafsi ninachowazaga, sadaka ninayomtolea Mungu inanifanya nione kwamba inazungumza wakati mimi nimenyamaza, inamfikirisha Mungu wakati mimi nimetulia. Sio sadaka uliomtolea Mungu tu jamani, na uliotoa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa hiyo jamani, tunapomtolea Mungu, ikiwa mimi tu mwanadamu naweza kusema Mungu mkumbuke huyu mtu hivi Mungu, yaani mimi tu nahisi Ngasala ambaye wala, lakini mimi naweza kufikiria kwa habari ya aliyenipa kitu hivi, Mungu anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumsome mtu mwingine. Huyu ni yule mwanamke Mshunami. Fungua Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 mpaka 17.
Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atuingiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akifika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umemtunza sasa namna hii, nitendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, akamwite. Naye alipokwisha kumwita akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ishu ya mwanamke Mshunami, kwanza tunajifunza namna ambavyo mtu anaamua kutoa kitu kwa kumaanisha. Anasema akamshurutisha kula chakula nyumbani mwake. Hivi unajua kule kumshurutisha unafanyaje? Bwana hapana, bwana kula sile. Jamani karibu. Hamna bwana, nina haraka kweli. Umeelewa eh? Kweli haya bwana, siku nyingine. Manake mimi siko serious. Yaani siko serious kabisa ule. Lakini hapana bwana wewe. Si unakula matonge mawili, kwani nakuchukua dakika ngapi? Yaani ukishakula kidogo tu unaacha. Unaona ambavyo mimi nakuwa naonekana niko serious, wewe nataka ule. Mwanamke Mshunami anasema kwamba akamshurutisha. Manake inawezekana Elia alikataa kataa kwamba hapana, mimi nawahi mahali naenda kwa, akamwambia hapana bwana wangu, ninaomba ule kidogo tu, kula vijiko viwili uendelee na safari. Elisha akaingia akala, si ndio jamani? Lakini ukitaka kujua huyu mama alikuwa anajielewa, anasema ni mwanamke mwenye cheo. Kuna kitu cha kujifunza hapa wanawake. Lakini anasema akamuomba mme wake kwamba ninaomba tumjengee chumba. Lakini huyu mwanamke pamoja na kuwa na cheo hakutaka kwenda huko kote. Akasema mume wangu ninakuomba. Sasa fikiria kitendo cha yule Elisha kupita pale kuwa anakula, akaona hapana, huyu mtumishi anahitaji kitu kingine zaidi, akae hapa. Inawezekana katika stori yake alimwambia ninaendaga kule, akapima ule umbali akaona kwa nini ateseke? Hata kama sisi hapa hatuna chumba, tuna uwezo wa kukiongeza, si ndio jamani? Mnaona ambavyo mtu yuko serious, anaamua kujenga chumba kwa ajili ya mtumishi. Ni sadaka hiyo. Lakini kile chumba akakiweka katika namna ambayo yule mtumishi atakuwa comfortable kufanya mambo yake. Sema akaweka kinara cha taa, sijui akaweka kiti, akaweka meza. Mtumishi ukitaka kuomba, ukitaka kusoma neno, mambo haya hapa.
Hivi jamani, hebu tujiulize katika hali ya kawaida, hivi mbingu jamani, wewe inakuwa inakutazamaje? Hivi tunasemaga Mungu sio dhalimu, si ndio wapendwa? Hivi mbingu inakuwa inakutazamaje kwa kujishughulisha huko? Alafu ukitaka kujua kwamba huyu mtumishi kujishughulisha huko kote wala hakukusudia chochote, ni moyo wake tu wa uchaji wa Mungu na upendo wake, hatumaini chochote kutoka kwa mtumishi. Nani anatoaga bila kutumaini chochote? Yaani hiyo sadaka yenyewe buku unavyoirundikia ya kukufanyia sasa. Sadaka. Baba, katika sadaka hii ninaomba Baba ujenzi wangu. Jamani, kwa shilingi ngapi? Yaani Mungu angekuwa anatuuliza kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi ngapi? Lakini kumbe wapendwa, tunaweza kumtolea Mungu kwa upendo tu bila kutumaini chochote. Kama tulivyosema kwamba Mungu hali cha mtu na Mungu mbingu zisinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba huyu mama alisema kwamba mimi sihitaji chochote, nina utoshelevu. Wakasema hapana, tangu tumekuja hapa ndani hatumuoni mtoto akipita. Hii nyumba ina uhitaji wa mtoto. Kwa hiyo Mungu kwa sisi kufanya upendo wetu kwake, kwa kumtolea sadaka zetu nzuri za upendo tu, Mungu anaangalia Nice anataka nini. Inawezekana kuna kitu nimekuwa nikikiomba siku nyingi sana hadi nikasema basi. Lakini Mungu anasema Nice unataka hiki, mpeni. Sasa yule baba akasema jamani, msije mkanifanyie uongo. Hatukufanyii uongo. Na kweli majira kama yale akanyonyesha yule mama, si ndio jamani? Lakini kupitia nini? Sadaka, hakuomba. Kwa ina maana sisi inawezekana kuna mambo tunajichosha kwa kufunga tatu, kwa kufunga sijui saba, kwa kufunga ngapi, ili Mungu anipe kile ninachoomba. Kuna wakati mwingine napendaga kusema jamani, mambo mengine kwenye ufalme wa Mungu yana kanuni. Tunataka kubadilisha kanuni tuingize kwenye maombi. Yaani kwa mfano unaambia wapeni watu vitu, mtarejeshewa kwa kipimo cha kusukwasukwa na kushindiliwa. Wewe mikono yako hujawahi kumpa mtu kitu, unategemea upate Mungu nipe, Mungu nipe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda nini? Wewe umewahi kumpa nani mpaka wewe upewe? Umempa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Lakini cha kujifunza tu, tuwe na mikono ya utoaji na kutoa. Jamani, niwaambieni kitu, sio lazima kanisani. Yani hapa madhabahuni wanapoweka chombo, humu humu kanisani, humu humu zipo sadaka za siri, wapendwa wangu. Mimi hichi kitenge ningewaambia, nisingewaambia mngejua, singejua nimenunua. Lakini kuna mtu kwa siri amekuja akanibariki. Wewe kuna nani umewahi kumuona humu kwa siri ukambariki? Nani? Maisha yetu yanakuwa magumu, maisha yetu yanajaa dhiki, makapu yetu ya kukandia hayajai, ghala zetu hazijai nafaka za kila namna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubinafsi wetu. Ninayeongea hapa sio kwamba ni mtoaji, nimewaambia kwamba nikaambia Mungu mimi hata mimi mwenyewe mbona sasa unataka akasema na wewe si utakuwepo kanisani, si ndio eh? Kwa hiyo hili ni somo letu wote wapendwa. Yaani mikono yetu tukiifunga, mikono inayotoa ndio inayopokea. Tusiwe wabinafsi watu wa Mungu. Huyu tunamfananisha pia huyu mwanamke Mshunami na Rahabu. Utasoma kwa wakati wako. Rahabu tunaambiwa alikuwa kahaba, lakini Rahabu alikuwa mjanja, aliwahifadhi wale wapelelezi. Umeona eh? Alafu huyu dada yani kweli ni mjanja. Nilikuwa nasoma namna ambavyo akawapandisha juu ya dari pale walivyokuja kuwafuata, yani ni namna ambavyo yuko Concord hata kufichaga waume za watu huko juu, akasema pandeni faster, panda. Namna anavyojuaga namna hata ya kuwashusha anapotokea mtu mwingine mbabe hapo mlangoni, si ndio? Au nyie hamjatafakaria? Sasa yeye kwa kufanya hilo akasema niapieni kwa Mungu wenu, yani mtanifanyia nini? Kama huyu mbingu zikasema atendewe nini? Lakini kumbe na wewe una nafasi ya kile ulichokitoa kumwambia Mungu, mimi nimekitoa hiki kwa ajili yako Mungu, naomba unifanyie hivi. Mimi jamani, naamini kabisa nikitoa sadaka ninaaminigi mbingu zinauliza atendewe nini? Kwa hiyo kama atendewe nini ndio huku nakotaja sasa. Sadaka wakati mwingine wapendwa, tunatoa za mazoea.
Kwa mfano, umeona hapa tumetoa sadaka ya shukrani. Nimesema neno lolote linalotamkwa kuhusu sadaka, kuna kelele lazima ipige ndani yako. Yaani hata uwe kiroho vipi, naweza kuambia sasa ipi, sasa utatoa nini? Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu alivyotangaza kuhusu sadaka za watoto wetu waliofaulu, lazima Roho Mtakatifu akwambie, kwani wewe una mtoto wa form 4? Una mtoto wa form 6? Una mtoto ambaye alikuwa darasa la 7? Hapana, wako wangu haja. Sasa kama ukiwa mzembe utasema mimi sitoi sadaka kwa sababu watoto katika waliowataja sina mtoto. Lakini hauna watoto wanaosoma, unapanda mbegu gani? Kama Mungu, ndio hivyo sasa. Wanaposema watoto waliofaulu, naambia Baba, kama Mungu ulivyotenda kwa watoto hawa, na mimi Mungu. Sasa nikiwa nimenyamaza, labda nimejisahau, labda sifanyi, Mungu anajua watoto wa Nice wanafanya mtihani, wako form 4. Mungu jamani, sadaka yangu akumbuki niliibebesha maneno? Lazima akumbuke. Alikumbuka sadaka ya Kornelio, mimi yangu walili aliisahau. Anaisahauje ya kwangu kama ya Kornelio aliikumbuka? Kwa hiyo kuna mambo mengine tunajiponza sisi wenyewe. Yaani jamani, kiukweli sauti za sadaka huwa sio nzuri masikioni mwetu. Lakini Mungu aliposema tumjaribu ni kwenye sadaka. Mahali pengine Mungu amesema hajaribiwi, lakini amesema kwenye sadaka ni jaribuni. Mtumishi wa Mungu unafanya kazi. Nimesema kadiri nitakavyokuwa naendelea nagusa maeneo mbalimbali. Kwa mfano hivi shukrani nimetaja. Niambie wewe utoaji wako wa fungu la kumi. Fungu lako la kumi unalitoaje? Na wewe ni mwaminifu katika kutoa fungu la kumi? Kasome baraka zilizoandikwa kwenye fungu la kumi. Wakati mwingine wala hata usisubiri hata maombi ya mchungaji. Yaani jamani, sadaka tunakuwa tumetolea nyumbani, si kama tunajua. Yaani vile ninapokuja hapa nakuja kukamilisha tu. Nilipowaza kwamba mimi ninatoa kiasi fulani, ndio nimeshatoa. Na ndio maana Anania na Safira walipata shida. Kwa nini? Walitoa kitu ambacho hakikukubaliana tangu nyumbani. Nyumbani wamekubaliana kingine, kanisani anaita kingine. Tunaweza tukasema kwamba sisi hatupati madhara, lakini tunayo madhara ambayo yanatupata sisi bila wenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana fungu la kumi, eti kwa sababu ametoa fungu la kumi, sadaka nyingine hatoi. Jamani, hivi ipo hiyo kitu? Mimi wanaelewa hivi, kumbe sadaka mtu huwa anaona sasa nisije nikaonekana nimekaa, lakini kumbe kwa sababu leo kuna cha kunipeleka mbele, maana sinao sadaka ya fungu la kumi. Tena mimi nafikiri siku unayotoa sadaka ya fungu la kumi, hata sadaka yako inatakiwa iwe ya tofauti, maana yake kuna kitu Mungu amekupa. Inakuwaje wewe sadaka yako ya kuanzia Januari mpaka Disemba ni ile ile? Wewe hujawahi kubarikiwa mpendwa, hujawahi kuongezewa kitu ndani ya mwezi. Yaani Jumapili iliyopita 1000, Jumapili hii 1000, inayokuja 1000. Tumemwekea Mungu limit. Alafu kama wewe tumemwekea Mungu limit, kwa nini sisi tunataka yeye atuongeze? Kumbe mimi niwe katika viwango vyangu vya 1000 hiyo hiyo, si ndio? Maana mimi siongezi kwa Mungu, maka ninachotegemea kwamba leo wametulipa kaposho jamani, natoaga 2000, wiki hii napeleka 3000. Mungu haonekani hata amefanya kitu, lakini awe amekupa awe hajakupa, ndugu yangu, ushajiandikia Jumapili ni 2000. Lazima kadiri Mungu anavyokubariki onyesha umebarikiwa. Ukiinuliwa jamani, inuka. Hivi mimi saizi hapa siwezi kuvaa yebo kanisani. Siwezi kuvaa yebo, lakini siwezi kumshangaa aliyevaa yebo. Kwa sababu Mungu mimi hajaniweka kwenye kiwango hicho bado. Na wewe hata uliyeko huko sio kwamba una kiwango kibaya. Bado na wewe Mungu anakutemeza. Jamani, kanisani watu tuliendaga hadi na ndala. Ni mnazijuaga ndala za bata? Si ndio? Lakini sasa hivi unasema Mungu naomba hata kasuti kamoja ka Uturuki. Si ndio eh? Sasa ukinunua suti ya Uturuki ni shilingi ngapi? Unakuta 200,000, 250,000, 300,000. Lakini unakuja kutoa 2000. Kweli? Tuwe tunajitafakari wenyewe. Jamani, upendo unakusukuma kufanya kitu. Wewe unaweza ukashangaa wewe umenichotea mchele nyumbani kwako, sio umevuna, ulionunua kwasa. Ukaniletea mimi mzee wa kanisa. Nimekuletea kaka nusu kilo. Yaani wewe unaweza kusema yaani mbona sasa kanusu kilo mimi kanini? Yaani ile pendo tu kwamba inawezekana mzee wa kanisa mchana uaga ni ugali. Hebu mimi kwa sababu leo nimepika wali, hebu nipakue nipeleke. Umesukumwa na nini? Upendo, una kitu kingine.
Nimpelekee mzee wa kanisa, anapendaga kuku. Jamani, napenda kuku, mwe mnaniletea. Upendo wapendwa. Ninavyomwona huyu dada jamani, ninajua kabisa huyu kwenye huu mchango uliotangazwa huyu hawezi kutoa. Hata kama ataweza ni kwa kujitahidi sana. Jamani, tunasitiriana. Utaongezea. Hivi mbingu hizi jamani, hivi zinakuwa ziko wapi zisinione mimi? Anasema nani sijui amsaidiaye mnyonge naye Bwana atamkumbuka siku amelala kitandani. Yaani eli amkumbukaye mnyonge na Bwana sijui atamuhifadhi hata siku amelala kitandani. Siku nimelala kitandani na hivi naumwa, Mungu anaanza kukumbuka ule wema wangu, alifanyaga na kwa huyu, alifanyaga kwa huyu. Matendo yetu yote jamani ni nini? Ni mapando. Anasema kadiri dunia idumupo, nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Wapendwa wangu, hatujafika, lakini kila mmoja kwa namna yake ainuke. Anze kutafakari upya kwa habari ya sadaka. Anze kutafakari jamani, hizi shukrani, wewe niwaambie, hizi shukrani ambazo tunazitoa, wakati mwingine wewe mwenyewe kimya kimya. Mimi natamani hata hapa kungekuwa tu hata nakananika shukrani, lakini wewe kafunge tu kaela kako. Wewe ndio unajua, huwezi kila siku naombeni mic namshukuru Mungu sijui ni nini. Kuna mambo mengi Mungu anakutendea uko unajiogopea wewe peke yako, wala hujafika mbele hapa kumshukuru Mungu, sijui kutoa ushuhuda sijui nini, lakini kwa namna yako wewe mwenyewe unasema Baba, mimi natamani nitoe tu hata, yani kama nitoe tu kwenye nasema hii anataka akanywe tu soda mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sadaka inaongea. Sadaka hainyamazi. Haijawahi kunyamaza sadaka. Hata tumesoma hawa wachache, wengi tunawajua kwenye Biblia ambao wamekuwa wamefanya vitu kwa kuambatanisha na sadaka zao. Mungu hakunyamaza. Tunavyo vitu vingi vya kufanya hapa kanisani. Hivi niambieni jamani, huyu mtu aliyenunua hizi stendi, yani Mungu anamwangalia tu? Yani anamfananisha na mimi? Tuseme tu ukweli. Au hizi stendi wenzangu mmewahi kuziona? Yaani vile watumishi wake ambao sasa hivi hawateseki tena kushika hivi, wanaimba kwa uhuru, mradi iko hapa. Yaani Mungu yeye aseme tu sawa. Hayuko hivyo. Hayuko hivyo Mungu. Kuna namna huyu mtu anamtazama. Tena mimi nawaambiaga jamani, kama kuna vitu napendaga kununua ni maiki. Nasemaga hivi, Mungu yoyote atakayeshika maiki, neno lolote la baraka, hata kama sijafika kanisani, lolote litakalotamkwa kwenye hiyo maiki la baraka linifikie. Si ndio? Si nimemaliza kazi? Kwa hata nikihama Same, yaani hiyo maiki tu iwe nzima. Si ndio? Hiyo maiki iwe nzima. Hivi mtu amenunua eti madhabahu hii, Mungu ananyamaza jamani? Mtu eti ananunua vyombo, Mungu ananyamaza jamani? Kadiri wewe unavyozidi mimi si nimesema hapa, kadiri Mungu watu wanavyosema nimependeza, endelea kupendezesha maisha. Mimi si ni mwanadamu? Sasa Mungu anatamka nini? Nikwambie nyinyi, yani furaha unayoipata ndani, wakati mwingine sio lazima upate hela. Wakati mwingine unasema na mimi nataka nionekane nikiwa nimefanyiwa hiki na nini. Kitendo cha wewe kuwa na furaha, kitendo cha wewe kuwa na amani, kitendo cha wewe kuwa na utoshelevu hata kama una. Yaani wewe umekula mboga na ugali na mchicha, unajisikia comfortable. Umekula, yani unatembea kwa mguu mpaka mjini, yani wala wanakupita watu wenye magari yao, yani hujisikii vibaya. Sasa hizo ni baraka. Mimi nasema hivi, mtu mwingine anasema yani wanabarikiwa kwa kina mtu fulani. Ndugu yangu wewe, kuna watu unaona wana hela lakini wanaenda kila mwezi India. Una bima ya afya hata hujui umeiweka wapi, maana uitumii wewe. Hivi tunataka Mungu afanye nini jamani? Mungu anafanya mengi. Yaani Mungu tu atusamee kwa kiburi. Mungu atusamee kwa kutokujielewa. Lakini anasema mtu hata akipata vyote akakosa uzima wa milele atakuwa amejifaidia nini? Kuna wakati mwingine tunajipigia mahesabu, ukisikia labda inatakiwa utolewe, sio huku tu, hata kwenye michango, sema michango tu hata huko mtaani, ah bwana, mimi hii mimi nimeiweka ya mwezi huu. Mwezi huu wewe unaujua nice. Unaujua huu mwezi vizuri? Hata haujui. Vipi basi tukiwa tunamfanyia fanyia?
Tukijitahidi, sio kwamba tumefika kwenye viwango, tukijitahidi kwa upande wangu kwamba Mungu, ni kweli mimi sio mtoaji, Mungu ni kweli mimi sio, lakini ninajitahidi jamani, nijitahidi kwa Mungu nifanye. Jamani, hivi nikirudi kwenye fungu la 10, kwa mfano kwenye 100,000 unaona ukitoa shilingi 10,000 hela itakuwa haitoshi. Hivi kama wewe 90,000 haikutoshi, 100,000 inakutosha? 100,000 inakutosha mpendwa? Kwa hiyo shetani anatudanganya, tukishapata hela anatuletea mahesabu. Yani wewe, yani kwa hapa kwa mwezi huu utatoa ujao. Kwa hiyo wewe umekuwa wa kurukaruka, mwezi huu ndo ninazo. Ulizozipata wapi? Hivi unajua Mungu akiamua kwamba Nice mwezi huu upati mshahara, hivi unajua mimi sipati. Yaani sipati. Kuna watu wanastaafishwa kwa ugonjwa. Why not you Nice? Yaani kwa nini sio mimi? Kwani wale ni wakina nani? Yaani wamefanyaje? Yaani wanaopatikana na machangamoto wamefanya hivi, ni wakina nani, wamefanyaje? Lakini kumbe mimi kupata mshahara ni neema. Yaani nampendaga dada mmoja ambaye jamani natamani kufika hapo, lakini jamani anasema Mungu hela hizi hapa, panga matumizi. Nani anampa Mungu apange matumizi? Aje achukue nyingi. Unampa, yaani wewe huwezi kumruhusu apange matumizi, nakugawia Yesu. Yesu unakugawia we kupanga matumizi we. Hii hiki hii hiki hiki. Alafu sasa nikwambie, hata sasa basi ingekuwa basi hata tunafanya hivi kwamba katika hizi 500,000 Yesu ya kwako wewe ni hii 40,000. Hizi ngoja nipange. Napanga kwanza mambo. Yakishakaa vizuri sasa kilichobaki ndo naamua sasa wewe hapa chako shilingi ngapi? Au wenzangu hamfanyi hivyo? Hata kama nikifunga, nimefunga kwa upendo, naenda mbele za Mungu nikiwa na tabasamu, nikimtwisha fadhaa zangu. Lakini kwa sababu ya uchoyo wangu vitu vyote nimekula, na kwa sababu hata shetani naye yupo anakukumbusha, lakini mwezi huu hujatoa fungu la 10, inawezekana ndio maana hili linakupata. Unasema hamna, Mungu ni wa neema. Baba, katika jina la Yesu, wewe mbona umekosa neema? Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie kwenye sehemu ya sadaka. Mimi siongei vitu vingi sana. Ninaongelea kwa habari ya sadaka tu. Sadaka ni moyo wangu. Ni fedha ziko moyoni. Jamani, fedha huwaga ziko moyoni. Ndio maana kutoa ni kama natoa sehemu yangu. Mungu atupe mikono inayoweza kutoa. Yaani ni kujiombea wapendwa, sio jambo dogo. Mimi nishatoaga mifano mingi hapa, ile niliwaambiaga ile, au nirudie tena? Ule ushuhuda niliwaambiaga sema neno la niliwafundishaga siku moja hapa, sema jina nini? Jiepusheni na choyo. Si nimwambia napenda kuku, siku mtu kasema nakuja zamani. Jamani, sio saizi, ni hivyo mzee wa kanisa jamani, msio mkazani sasa ni saizi. Amesema nice nakuja. Jamani, vipande vyenyewe viko vitatu. Ndio ile yule anayesema kwamba tumejiwekea na wanangu tule tukafe. Vipande hivi tulikula usiku. Hivi vipande ndo nimeona nile na watoto wangu mchana, usiku tutajua cha kupika. Tena na huyu dada jamani, natamani nimwambie sipo. Lakini nini shida? Kuku. Ambaye hata nikila sasa, yani ndio itakuwaje? Alafu mimi nasemaga hivi, yani tungekuwa tunakula ule mdomo ule utamu unadumu mdomoni labda kutwa nzima. Hivi unajua kama ukishakula ule utamu nao unaisha vile vile kama ulivyoisha wa maharage. Alafu unabaki kama vile ujala. Viko tumboni na vinaendelea na shughuli nyingine huku mdomoni kama ujala kuku. Sasa nikapata ufunuo, Roho Mtakatifu alinisaidia. Nikaenda chumbani, kabla sijajibu nikaambia nisikilize wewe Nice. Jilinde na choyo, uzima wa mtu umo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kuku sijui nini nini. Nikajisemesha, nimeomba jamani, sio utani. Nimeenda kuombea hivyo, naombea mtu ujitoe kwenye hilo swala la kukasirikia mtu anakuja kwa sababu una vipande vyako vitatu. Basi nikaambia njoo besti, nipo kwa ujasiri. Jamani, si niliwaambia yule mtu akaja na bonge la kuku. Kaisha mnyonyoa kila kitu. Alafu kwani wakwetu hata walikula kusema na sisi tushashiba. Hata hatuli, tulikuja tumekuja tu. Kwa hiyo kuku wetu na likuku lao, hebu ningejiponza ningesema sipo. Mmeona eh? Na ndivyo tunavyojiponza kwa kuto kumtolea Mungu. Wakati ninasema hiki ni kwa ajili yangu, wakati Mungu aliniandalia vingi. Nimewasimulia nini juzi juzi hapa, nikasema kuna mtu fulani nataka nimpe kitu, nimpe nini? Mbona sioni? Nikaingia tu store kwangu, nikachukua mchele, nikachukua maharage, nikachukua nini, vitu vidogo vidogo nilivyonunua, hata sio nimelima.
Nikasema nimpelekee, nikamwita boda nikasema mpelekee. Jamani, kesho yake mtu dumu la maziwa lita 5. Hey, mwingine kuku kaniletea. Ah, jamani nimepita si mwingine mindizi. Hey, vile vitu vyangu haviingiliani na nilivyoletewa. Nyinyi tunajiponza. Hicho kitu ndio unachotakiwa kukijua. Tunajiponza kwa kujiwekea kwamba hiki mimi unacho kitenge ndani, umeambiwa mpelekee mzee wa kanisa, unasema na vitenge vingi, umeviona wewe? Umeviona? Wakati mwingine hichi nasema ni kweli. Yaani wewe unampima mtu, ile sauti ya ndani uisikii. Mpe mzee wa kanisa 2,000. Jamani nyie, huyu mzee wa kanisa si ataniona mimi namtania. Hivi mama huyu wa kukosa 2,000, wewe unanifahamu vizuri wewe kumzidi Yesu? Unanifahamu vizuri wewe kumzidi Mungu? Mpe. Ila bahati mbaya sana sauti za sadaka jamani hatujawahi kuzikubali. Labda ni mimi tu. Sadaka hasa ikitajwa kubwa, Unatamani ufanye hivi kichwa kwamba hii sauti ni yenyewe. Alafu najifanya jamani, yani mimi siisikiagi sauti ya Roho Mtakatifu. Wewe sauti ya Roho Mtakatifu umeisikia ni yenyewe, itoe hiyo hela. Ndugu, toa. Mungu atakubariki. Mungu atakuzidisha. Mungu atakuongeza. Hakuna kitu tulicho nacho cha kwetu sisi wenyewe. Kuna mwanamke mmoja, kwa kumalizia, yule aliyeonekana kwamba ametoa vingi, ukisoma kwenye Marko ile, sio ni 11 nafikiri 41, 12:41. Alionekana ametoa vingi. Sio kwamba yule mwanamke alitoa vingi, yani kwamba hela nyingi, ila alitoa kuwazidi wengine. Yani kwa mfano kama mimi naye si hapa nina 200,000. Hivi nikitoa shilingi 10,000 ndio nimetoa vingi? Wewe una shilingi 10,000 ukatoa 2,000, nani ametoa vingi? Ina maana huyo ndo ametoa vingi. Yani alitoa zaidi. Yani sio alivyojibakizia, anasema wale wenye navyo walitoa vilivyo vya ziada. Ndio ambacho tunakifanyaga, anasema tupapiga mahesabu yetu, tukibaki sasa, na ndio ikiisha sasa, ukiona hata haifiki kwenye balansi za matumizi yangu, unaamua kufieka fieka fulani kwenye fungu la 10. Yani nyinyi tunavyomuona yule mwanamke, maana Yesu anasema kwamba alisimama kwenye kile kikapu cha matoleo. Nyie nawaambieni Yesu anasimamaga. Tena bahati nzuri yuko ndani yako, kadiri unavyoenda anakuambia mwanangu, sadaka hii Sadaka hii mwanangu Niliwasimuliaga tena kisa kingine kwamba mimi niliendaga Dodoma kikazi, nikaenda kwenye ibada. Sio mimi sihusiki kwenye ile ibada, nilienda tu kusikiliza kwa sababu ni jioni, alikuwa anafanya semina. Ndani yangu nikasikia mpe mtumishi 20,000. Ah, we mimi namjua. Mimi si nimekuja tu jamani. Umeona? Mimi si nimekuja tu. Nice. Mpe 20,000. Ah, we. Hamna. Sidhani kama nasikia vizuri. Unajua wakati mwingine labda kwa sababu labda Jumapili iliyopita sikuenda kanisani, labda ndio maana hivyo. Basi yule mtumishi wa Mungu akamaliza kuhubiri, akatoka nje, tunamuaga. Nikasikia Nice, sikiliza, utapata tabu sana na hiyo hela, mpe. Kwa nini? Si unajua kishaondoka, si Roho Mtakatifu kuna hali fulani anaileta, utateseka, utampata huyu mtu. Ndo kwa nguvu sasa. Nimempa yule kaka yule shilingi 20,000, nimerudi room kwangu. Nilipofikia, yani wale tulioongozana tumetoka wote kazini niko tumekuja. Akasema Nice, nimeamua nikuje nikubariki. Kanipa 200,000. Mimi sio mchungaji wakati huo, wala sio mzee wa kanisa, wala sio nini, ni mtumishi mwenzake tu. Akasema Nice, yani kuna kitu ambacho mimi umenifanyaga wewe hujui. Shika hii mdogo wangu kanywe soda. Unakunywa soda 200,000 wewe? Eh? Haunywi soda 200,000. Lakini kwa nini? Kumbe ile 20,000 itaka inizuilie haya. Kuna mambo tunajizuilia. Tumtolee Mungu wapendwa, hatutafilisika. Hebu tujirekebishe kwenye kuhusu kumtolea Mungu. Kuwa na masikio ya kusikia Mungu anataka ufanye nini. Sauti inapokuja kwamba we nini, ikemee. Hilo ni pepo kama mapepo mengine. Usifikiri pepo mpaka la kugaragara. Hata hilo linalokuambia we hapana, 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 yaani na lenyewe liingilie kwenye maombi. Sikia wewe, we unitunzi, hiki nitamtolea Mungu. Jamani, hakuna hela tunatoleaga kwa furaha eti hey, baba nimeleta, hey. Amna. Mungu, hiyo nitoe, ndio itoe. Baba upo serious kabisa ni hii.
Ndiyo, ni hiyo. Unaihesabu, unaiweka, unaihesabu tena, unaihesabu tena, unakuja unaleta, unatoka kinyonge labda, lakini kwambie, ukiitoa sadaka aliyokuambia Mungu, unasikia burudiko sana, unasikia amani sana, unasikia furaha. Alichokuambia Mungu unajisikia furaha. Jamani, tujipendekeze kwa Mungu kupitia matoleo yetu. Jamani, Mungu awabariki sana. Sina cha kuzungumza, ni kwa habari ya sadaka. Asante sana.
Mtazamaji wa Shalom Same TV, kama nilivyokujuza awali kwamba baada ya somo hili tutakwenda kusikiliza maoni ya baadhi ya waumini. Sasa ninakukaribisha tena uweze kusikiliza maoni hayo kutoka kwa watumishi wa Mungu. Karibu sana.
Mimi kwa jina naitwa Mary Alfayo, nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninamshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya ibada njema ya leo. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya neno la uzima ambalo amezungumza nasi siku ya leo, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Nice Ngasala ambaye alisimama kwa ajili ya ujumbe wa leo. Leo tumejifunza au tumekumbushwa kwa habari ya sadaka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu amesema nami katika eneo la matoleo. Na kuna wakati mwingine kweli tulikuwa tunafanya lakini hatufanyi kama vile ambavyo tunapaswa kufanya. Hivyo leo tumekumbushwa kwa habari ya sadaka mbalimbali na jinsi ya kumtolea Mungu, kwamba sio lazima tu iwe ni katika madhabahu, lakini kuna wakati mwingine pia unapomtolea Mungu kwa kuwasaidia wahitaji unakuwa umefanya kitu mbele za Mungu. Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo kwa sababu nimepata kitu na nimekumbushwa na ninamwamini Mungu nitayafanyia kazi. Lakini pia napenda tu niwakumbushe watu wengine, naomba muendelee kufuatilia chaneli yetu ya Shalom Same TV. Tutapata mafundisho mengi ya kutujenga, tuendelee kusonga mbele na kujenga ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Naitwa Juliet Mzirai, niko hapa hapa wilaya Same, nasali kanisa la Shalom Christian Center. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa mtumishi wake aliyesimama siku ya leo. Roho Mtakatifu alimtumia vizuri sana, maana alitufundisha kuhusu kutoaji wa sadaka, dhabihu pamoja na fungu la kumi. Mungu ambariki sana, maana tumesoma neno ambalo linatueleza juu ya mama Mshunami, yule alivyokuwa amejitolea kumjengea hata Elisha kibanda, alibarikiwa sana akaweza kupata mtoto. Pia kuhusu sadaka za Kornelio, Mungu alivyoweza kumwambia Kornelio, sadaka zako zimepokelewa mbinguni. Tunatamani au natamani na mimi ningeweza kuwa kama watu hao waliotolewa mfano siku ya leo kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo nawashauri wote mnaonisikia na kunielewa, majirani zangu na wengine wote, hata kama mnaishi mbali kidogo na hapa majengo, muweze kufika katika kanisa hili, kanisa lenye huduma nzuri sana, na tunaamini kwamba kwa kupitia kanisa hili yamkini tukafika mbinguni, kwa sababu mafundisho yake ni mazuri.
Yes, mtazamaji wa Shalom Same TV, ninatumaini kwamba kuna kitu umejifunza kutoka kwa somo hili pamoja na kwa watumishi wa Mungu walioelezea jinsi walivyopokea somo la Mungu. Ninatumaini kwamba hata wewe kuna kitu umekipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyetufundisha somo la sadaka. Endelea kutufuatilia katika chaneli hii ya Shalom Same TV, kwani kuna mambo mazuri, kuna mafundisho mazuri, kuna maombi na maombezi, lakini pia kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa ajili yako wewe mdau wetu wa chaneli hii nzuri ya Shalom Same TV. Tunawakaribisha sana uweze kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Na kama una ndugu yako ambaye bado hajasubscribe, basi tunakusihi sana uweze kumwambia kuhusiana na channel hii ya Shalom Same TV ili aweze kusubscribe na aweze kuwa mwanafamilia wa channel hii ya Shalom Same TV. Kwaheri kwa sasa, nikutakie wakati ulio mwema.